Na taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu za saa 7 na saa 10. Kwingineko, kesi ya kupinga ushindi wa gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma imeanza kusikilizwa rasmi katika mahakama kuu ya Busia. Kesi hiyo ambayo iliwasilishwa na aliyekuwa mbunge wa Nambale John Bunyasi ilianza kusikilizwa mbele ya jaji wa mahakama kuu ya Bungoma David Kenei. Bunyasi anawakilishwa na mawakili kadhaa wakiongozwa na Katwa Kigen, huku gavana Otuoma na tume ya uchaguzi IEBC ambao ni washtakiwa wakiwakilishwa na mawakili James Orengo, Bernard Wamalwa miongoni mwa wengine. Mlalamishi John Bunyasi ametoa ushahidi wake na kuifahamisha mahakama jinsi upigaji wa kura ulivyotatizika katika vituo kadhaa, mbali na idadi ya juu ya kura zilizohesabiwa ikilinganishwa na kura zilizopigwa. Hata hivyo, wakili Kigen ameiomba mahakama kutoa ulinzi kwa mashahidi wa upande wa mlalamishi ambao amedai wana uoga, huku mawakili wa upande wa washtakiwa wakipuuzilia mbali madai ya kuwepo na vitisho dhidi ya mashahidi.
And the reports came, or we were requested to go and give assistance and so on.
The parties. And as you said, you obtained these forms from your agents. The allegation is not that there's an incorrect votes for one candidate or the other, that it is altered.
And if it's altered, then we do not know which is the correct vote. That's the point. The alterations. Once you alter, then nobody knows what the correct number is.
Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Migori Ochilo.